Okay, hello. Yes, allow me to say for you and a very, very big good evening for everyone there. I hope that you are doing great, fine, and wonderful. Yeah, I too am doing great. I appreciate God for the breath of life so that we can continue moving on, keep going ahead with learning. You know, we must learn because without learning, we are going to perish. Yeah, the person who are not people who are not learning, these people, they are the people who are perishing. And you know the word of God say, "My people perish because of lack of knowledge." So where can we get knowledge if we didn't come to learn? If we can seek it, if you can search for it, utapata knowledge wapi? Knowledge haiko hapo kwa kiti yako mahali unakaa, haiko in your television where you are watching, haiko in your phone. Inaweza kuwa in your phone, but if you are not looking or searching for it, therefore you can having your phone making call or doing useless thing that maybe can't help you in the end of life. Are you getting me? Yes, call me Mr. Preacher A P DOO. Your first time to work with me. I'm so very happy to work with you too in this wonderful, wonderful time that we are here. We are going to talk about what can I do? What can I do to have God's help or the help of God? What can I do to have the help of God? The first thing, you need to be the chosen one. You need God to choose you, because if there is not any God choosing, there is no any way you are going to be receive the favor from God. So you need God to choose you. So the secondly, you're gonna call the favor of God, the favor of God that is gonna come in your life. This is the favor of God that can help you because you're the chosen one. Now I am the chosen one. God chooses me to do this and this. And already I want to walk with God. I want to know how I can receive the help that comes from God, because the help that comes from God is just only coming when I listen to God, when I hear what the Lord is saying, when I keep quiet, when God is talking. There is some couple of people who are not keeping quiet when God is talking. God teach them, and even them, they are teaching God. This kind of people, they are like Pharisees and the teachers of the law ambao hawaku receive any help that come from God. So please, if you do not subscribe to our YouTube channel, oh, I don't know what you're waiting there. If you are watching, please, I can urge you, or I can only request for you to give us one subscription in our YouTube channel. Like, comment, share this video. And if you do not understand, kama hujaelewa kitu chochote in my teaching, please, mimi naleta teaching that can help you to grow up. If you are a person who are Kenya or Tanzania or wherever, or you uko kule ng'ambo and you are understanding Swahili, because I'm mixing it, I'm not good, complete in English, but I'm mixing it for any person that can help. You can get one word in Swahili, you can get one word in English that can help you. Say that nimesikia, I heard Mr. Preacher or Apostle was speaking, and I hear 1, 2, 3. That word helped me very much. That word lift me up. So that's why we are doing this. So if you are not missing, you are getting the language that I'm talking in, please, I can request you to subscribe to our YouTube channel, like, share, comment there. Comment there nijue kweli basi Mungu amenituma na kuna watu wawili watatu ambao nasemeshana nao mahali hapa, ni watu wa muhimu. Mungu amenitumia kwa njia ambao sio makosa, iko sawa, kwa sababu if my brother Jos, if my brother John, if my brother Jacob amesikiliza, my sister Waweru wa elimu huo and huo amesikiliza ujumbe hii, I'm so very happy. So that can make you to continue doing the work that God gives you, because this is the reason why Yona didn't want to go to Nineveh, kwa sababu kule watu hawakuwa wanasikiliza. So we want to be sure if we are talking with somebody or we are talking with ourselves. Okay? So please, thank you very much. If you take your 1 second to subscribe on our YouTube channel, you being my friend, and I will be uploading video. And if you click the button of ring bell, I mean, you will be receiving the, as long as we upload the video, you'll be the first person, I mean, to receive the video.
If you click the ring bell, basi ukibonyesha tu alama ya kengele utapata mahali pale tunapo upload the video, you are the first person to receive the message that we are bringing there. Okay, God bless you. Now let us walk in the word Swahili. The Bible, King James, in the book of Isaiah chapter 41 verse 44, I mean verse 1 and 2. What say? Lakini sasa sikiliza, e Yakobo mtumishi wangu, Israeli niliyemchagua. Lakini sasa sikiliza, e Yakobo mtumishi wangu, Israeli niliyemchagua. Huyu ni mtu amechaguliwa na Mungu. Natamani sana nichaguliwe na Mungu. Ndio maana nimekuambia, and as you are walking, what can I do to have God's help? Nini ambacho naweza nikafanya nipate msaada ya Mungu, nipate mshahara ya Mungu, nipate wema wa Mungu? What can I do? This is a thing that we must ask ourselves, and we must know what we can do to have the help of God, what we can do to walk with God, what we can do to be a friend with God. And as I tell you, first thing, you need to have the favor of God. When the favor of God will appear in your life, you are going to be the chosen one. And if God chooses you, God is gonna work. Mungu anaenda kufanya kazi in your life because you are the chosen one. Mungu akikuchagua lazima sasa aweze kukutumia kama chombo, and you are going to receive the blessing of God as God is using you, because God can't use you and live in that way. Glory be to God. So if God chooses you, that means that you are a important person. Wewe ni mtu wa maana sana. Ehe. Lazima ujua kwamba kweli Mungu amenichagua, mimi ni mtu wa maana sana. Okay? I'm an important person. Are you getting me? So he say, lakini sasa sikiliza Yakobo mtumishi wangu. Sikiliza Yakobo mtumishi. Not everybody is a priest, but those who God choose, or the one that God choose, is the one who is going to be a priest. Glory be to God. That's why he says there, sikiliza sasa, lakini sasa sikiliza, e Yakobo mtumishi wangu. Kumaanisha huyu ni mtu ambao amepata favor kutoka kwa Mungu, na sasa Mungu anataka kusemeshana pamoja naye. Na umejua Mungu akisemeshana nawe, Mungu akikutumia kusaidia watu wengine, nawe wakati utakapokuwa unataka msaada. Hatuongei kuhusu kusaidia watu wengine in the terms of money or in the terms of maybe need. If you have power or you can do that, it's something so very wonderful too. But to help each others, giving them heart, kuinua moyo iliyovunjika, kuwasaidia wale waliovunjika chini. Mtu mwenye anaona this is the end now, how am I going to overcome? How am I going to win this cup? How am I going to an end this situation? But because you lifted that heart up, ukamwombea, ukamfariji, ukamfundisha, ukamwambia worry not because of the things of the world, God will take care. Eh? This person is gonna raise up again. Eh? Hata kama alikuwa amechoka, hata kama hiyo message haitamuingia, lakini as long as Mungu amekutumia in that time, anapoenda kule mbele akipata mafanikio, basi atakaporudi atasema na kweli God is amazing God. Nani ambao Mungu alitumia ni wewe. And you too, in the time that you're gonna be down, you're gonna ask the help from the Lord. And when you are going to ask the help from the Lord, God is not gonna let you down. That's why I'm talking about what can I do to have God's help? Naweza fanya nini nipate msaada wa Mungu? Naweza fanya nini nimfurahishe Mungu? Naweza fanya nini nikawe rafiki na urafiki na huyu Mwenyezi? That's what I'm asking. That's what people need to know. That's what I need to know. Because there is a time, a certain time that I do feel that I'm lonely. There's a certain time that I do feel that it's like nothing is going to happen. But in that time, I need to know that my help comes from the Lord. God will never leave me alone. God will help me. God will raise another help that will lift me up so that I can stand and continue with this work. Hallelujah. Happy to see you there. I hope that we are working together and I hope that you are doing great. As long as you are there, God loves you more than I do. Mimi ananitumia kama chombo na mimi pia nakupenda. That why I am here, ili niweze kuhakikisha ya kwamba unapokea ujumbe itakao kusaidia kuzidi kupokea, kuishi, kupata mema. Glory be to God. God is good all the time, and all the time God is good, and that is nature. All the time God is good. These are for people who work for Israel, for those who work for God. As long as you're working for God, as long as you love God, as long as you know God, you are not alone. You are not going to be to deep in that situation. Hautazama katika hali hiyo. God will come and rescue you. Let us continue. In verse 2 amesema, hili ndilo asemalo Bwana, yeye aliyekuluku. Comment. Sasa nimekuambia tunaongea kuhusu what can I do to have God help. Naweza fanya nini? Na jambo la kwanza nimekuambia you need God's favor. Unahitajika ukuwe na kibali kutoka kwa Mungu. Favor ya Mungu. Lord, I need your favor. Lord, I need you. I need your favor. I need your favor. If God, a favor of God will appear into your life, you are going to do what? You are going to do what? It's going to choose you. Favor of God imekuangukia, umechaguliwa. Mungu anakuweka kuwa mtumishi wake, kuwa ni wake, nabii wake, mtu mwenye anaenda kutestify, anaenda ku witness the things that he saw, like John, like Jesus. Those people that they do come with a testimony. Are we together? Let us listen. Hili ndilo asemalo Bwana. Anayesema Bwana, yeye aliyekuluku. Najua wakati mwingine Mungu anatuluku, lakini tunapitia some couple of situations that made us think that huyu Mungu ameniumba kweli. Mtu mwenye amekuumba, umejua si angenishughulikia. Mbona amenyamaza tu na naona ni kama naenda kuzama. No sinking, hakuna kuzama kaka. Hakuna kuzama. When God is with you, hakuna kuzama. There is winning and winning. You're going to be number one. Doesn't matter which kind of the enemies that they are surrounding you, they have power in which way, but you are a winner because you are the chosen one and God is using you to help each others. Mungu anasaidia sana, by the way. Those people who do listen for him, those people who do hear him, his voice, those people who understanding what he was saying, Mungu anawasaidia sana. That's the reality, that's true. So as long as you need to go far and to have the favor of God, excuse. Yes, you need to go far and you need to have the favor of God. You must do something. Glory be to God. Yes. You must be humble. Humble yourself. Tell God, Father, use me as your son. Use me. Nitumie kama chombo. Nitumie kama chombo. Mimi ni chombo. Nitumie. Nifinyange ukanifanye jinsi upendavyo. Ninaomba unifinyange. Nifinyange ukanifanye jinsi upendavyo. Because usiponifinyanga, usiponielimisha, nisiponyenyekesha kwako, nikuwe kama mtoto mdogo unielimishe, niende nifanye kazi, basi haitakuwa favor yako ambayo imenichoose, imefanya umenichagua. Ndio maana amesema mahali hapa, lakini sasa sikiliza, e Yakobo mtumishi wangu, Israeli niliyemchagua. Sikiliza Yakobo mtumishi wangu. So kama huta jinyenyekesha ukuwe kama mtoto mdogo, hautasikiliza anything that God is gonna talk with you, anything that God is gonna tell you, anything that God is gonna raise, where you are going to be against it. Hallelujah. And it's going to be something so very difficult. You can receive the blessing of God when you're just only sitting and not understanding anything that God was talking, God was teaching. You are just only following God because you need the miracle of God. Huh? You're just only following God because you need a miracle, because you need healing. After healing, because healing can come. After healing, you're going to start jumping, jumping, or doing what? Or singing, singing. The song that people song. If you do not sing these songs that is here in one 66 books, it's going to be something so very difficult for you to enter in the kingdom of God, even if you song these songs. Because you must know them. The songs of Moses, the song of the Lamb, and the new song. You must know those songs. Glory be to God. Jesus loves you. So if he loves you, first thing, his favor will appear in your life. His favor will appear in your life. After if his favor to appear in your life, you're gonna have something that calls you have been selected, umechaguliwa. Because the favor of God already appear in your life, so you have been elected, umechaguliwa. And as long as you have been elected, so you are going to send to the job, send to the work. Every person who has been elected wanafanyanga kazi according to the people that elect them. So if God elects you, you're going to work according to how God elects you. And this is the point now when you're going to face some couple of a lot of situation, a lot of circumstances, because they must come in your life. They are coming sometime to attempt you. God is allowing them to come to attempt you, kukujaribu, aone imani yako iko vipi wewe. Wewe uko na imani inakaa namna gani? Aone na moyo wako iko vipi. Aone, are you still strong? You can stand. Or you love God only when the things are well, when the things are good. That is the time that only you love God. And as long as things are not good, you are not loving God. Sikiliza, e Israel, wewe Israel mtumishi wangu niliyekuchagua. Hili ndilo asemalo Bwana, verse 2, yeye aliyekuluku, aliyekuumba tumboni. Aliyekuluku, yani yule aliyekufanya, aliyekuumba kutoka tumboni. Hili ndilo analosema. Na ndio maana ninakuambia some couple of situation that you will pass is not permanent, that just only they are temporary, not permanent, temporary. They will run away. But if you want to run away before they run away, you are gonna mess things. Don't run away before problem run away. Stick. Be strong. Tell God, I'm here. Don't leave me alone as your child. Glory be to God. Yeah. Tell him I'm here as your child. Don't leave me alone. I need your help. I need your favor. I need your grace. I need your mercy so that I can finish this champ in a good way. Eh? I'll come up and sing a new song. I raise my voice and say that I'm a winner. The way your son Jesus win, me too, let me win this voice of this enemy, this voice of this Satan, this voice of those lying prophet, lying pastors, preachers. You know, when people preach, you have a different people. It's like it's depending with what are you preaching. You are preaching selling kahawa, or you are preaching the word of God, or you are preaching nyanya na kitunguu. Sometime maybe you could be there preaching nyanya na kitunguu, but we can't know.
Hear the word. Amesema hivi, yeye aliyekulu kutoka tumboni, yeye atakaye kusaidia, yeye atakaye kusaidia. What can I do to have God's help? Yeye atakaye kusaidia. Na ndio maana nimekuambia tunaongea kuhusu kupata msaada wa Mungu wa wale ambao Mungu amechagua. Nao Mungu nakutumikia, nao Mungu mimi ni wako, nao Mungu tell me what can I do to have God's help. I want to know, I want to understand what I can do. Are you getting me? Yeah, because in that point is where people do get lost. Wengine wanaambiwa panda mbegu. When I'm the person who's supposed to kupanda mbegu. This word that I'm preaching is the seed. Ikikuja kwako inapaswa iweze kugrow, isikuje tu na wewe unyamaze nayo. You can go preaching for another thief, for another people, for your neighbor that you are going to get maybe in a matatu or maybe in a home where you are living. Mepanda mbegu kwako, the word. Wewe usiseme tu mimi ndio najua. Kama atasikiliza achange, achange. Kama ni mchawi basi atahukumiwa kwa sababu neno alisikiliza. Chawi wake haishindi ya Mungu. Wewe as long as you done your job, job well done. So that's why amesema atakaye kusaidia. Sababu hapo mahali pa kusaidiwa tunafika mahali tunakwama kabisa baba, tunakwama, tunaisha. Watu wanaongea maneno Mpaka we mwenyewe unarudi unajiangalia unasema, I'm not gonna make this. This is my end point. Hakuna kitu ambacho kitatendeka. Oh my God, take my heart, chukua roho yangu. Ninaona mtumishi mmoja anayeitwa Job akisema, nitakufa nikisha enda kaburini, sijui ni nani atakaye kutumikia, utanitafuta na utaniona tena. Sio kupenda kwake aongee mambo ya kifo, lakini inafikanga time ambao mtu amechoka, yani umechoka tu, unaona I can't raise again, siwezi nikainuka tena, siwezi nikafanya hiki tena, umechoka. That's why he say atakaye kusaidia. Hapo mahali penye mtu huwa amechoka ndio huwa mtu anapatana na a lot of things that even you never expect. Mwingine anakuja anakuambia Yesu anarudi. Ukitaka kuona Yesu we sasa juu umefika mwisho, uza tu kila kitu uende ufunge ukufe. Mwingine anakuambia sijui unataka kuona Yesu, panda mbegu. Mwingine anakuambia sijui nyota yako imekamatwa. Mwingine atakuja atakuambia, hey, my friend, hey, kwani ya Job ilikuwa imekamatwa ndiye aseme hivyo? Nyota yake ilikuwa imekamatwa? Ama Mungu alikuwa ameruhusu hiyo mambo iweze kufanyika ili aweze kuwa tempt, aweze kujaribiwa. Which this kind of person that telling me that I love you, which love that he loves me. There's some couple of things si ati inatendeka juu nyota yako imekamatwa. Mungu ataruhusu saitani akuje. Enda ufanye vile unataka because saitani naye anataka umtumikie. Mungu anataka umtumikie. Anataka usurrender kutoka kule kwa Mungu ili akuchukua kuweka in a bad place. Naye Mungu anataka ajidhihirisha kwamba wewe ni wake. That's why Mungu anamwallow, anamwambia enda ujaribu kila kitu kenye unaweza, because that is my son, I know. That is my servant, I know. So you go. And that is the point that we need to stand strong. That is the point that we need to understand ourselves. That is the point that we are going to praise God, even in the time of sorrow. We are going to sing the new song, even when we are passing through a lot of water, but we are not going to surrender or to give up. Glory be to God. No giving up, surely. Because you know your Redeemer is alive. Mungu wangu ako hai. Mbona niogope? Nitahofu nini? Mwanadamu atanifanya nini? So atakaye kusaidia. Unaona vile walivyomuinukia Masihi, walimuinukia Masia wakamwambia, wewe inama chini, ili saitani akaenda kumjaribu.
Inama chini unisujudu nikupatie hizi mali zote. Lakini unapata mtu anayependa Mungu asujudu, anasema imenenwa kwamba tumsujudie Mungu pekee. Who are you? Sababu Saitani naye anataka kujitukuza. Nataka kusema huyo mtu alikuwa anasema anakupenda ni wapi? Hebu angalia, ameniinamia, amenisikiliza. Lakini wa kuinamia ni Mungu pekee. Aliye na ukweli ni Mungu pekee. Anayesema maneno yanayoweza kuokoa ni Mungu pekee, sio yule movu Ibilisi. So God will allow some couple of things to come in your life to test you. And in that time, ndio amekuambia atakaye kusaidia. Because in that part of situation, you will hearing the voice of God telling you this is not right, this is right, don't follow that, don't listen for this. Because after I speak with you, this word that enter inside your heart, you too, you will go asking yourself, is it that the truth? That's why katika kitabu cha Hebrews apata kulikuwa na watu wa Bethania pale ambao walikuwa baada ya kusikiliza Paulo akiwahubiria, hao pia wanaenda kuchunguza, is it the truth or is not the truth? It's supposed to be like that or not? Because we must investigate. We must investigate and know the reality. Atakaye kusaidia. Ehe. Usiogope, e Yakobo mtumishi wangu. Usiogope. Mi nilikuluku, nilikuumba, we ni mtumishi wangu. Na amesema usiogope, e Yakobo mtumishi wangu. Ndio maana nilikuambia unahitaji God favor. After having God favor, you are going to be elected. We sasa Mungu amekuchagua kumtumikia. So wewe endelea kumtumikia. It doesn't matter the couple of situation that you are going through. Endelea mbele kumtumikia. Watu wanakuchekeli, watu wanaongea against you, wanauliza Mungu wako yuko wapi? Just continue. Endelea mbele kumtumikia. God will never forsake you or leave you. Mungu ako hapo. Anaangalia vile mambo inaenda. Nakwambia relax sana. I am in control. Hakuna kitu kitaharibika. Yes, you relax. Relax and be wise like sons of serpent. Kuweni wajanja, kuweni werevu kama watoto wa nyoka. Akileta hii mgeuzie hii, mwambie hivi na hivi na hivi. Na mkuwe wapole kama njiwa. Ukikuwa mpole utanisubiri. Ukikuwa mpole hutaharakisha mambo. Huyu amesema wacha nimfuate hata akinida. Hutaharakisha mambo. Utakaa tu kiutaratibu. Utaambia Mungu hebu jidhihirishe. Glory be to God. Yes, you're going to tell God. Jidhihirishe, wacha nikuone, wacha nikutambue, wacha nifahamu uweza wako, utukufu wako, ukuu wako, nijue kweli you are God. When I'm still continue working for you, when I'm still continue walking with you, when I'm still continue being together with you, God, I want to understand who you are. What can you do? And at that time is the time that God do say that, listen, I'm in control. Niko in control. Allow God to be in a control room. Allow God to be with you. Amen. Yes, and you are going to enjoy. You are going to celebrate this. You are going to receive the blessing direct from God here. So yeye ambaye amekuchagua ameongea akasema, wewe Yakobo uliye mtumishi wangu. So mtumishi, mtumikie Yerusi niliyekuchagua. What can I do to receive the help of God? First, humble yourself. Kukuwa mtumishi ni kumaanisha lazima ufundishwe ndio uende utumike kwingine. Kukuwa mwalimu lazima uelimishwe ndio ukuwe mwalimu. Mtu hatoki tu kukuwa mwalimu mara moja. So humble yourself. If you humble yourself, God will teach you. After God teaching you, you're going to win. Glory be to God. And that is something so very amazing. So let us check in the book of Jeremiah. Jeremiah chapter 30 verse 10. Jeremiah chapter 30 verse 10. And therefore, let us continue knowing what God is saying What the word is saying. Hii ni kitabu cha nabii Yeremia. Anasema hivi, hivyo usiogope e Yakobo mtumishi wangu, usifadhaike e Israel, asema Bwana. Hivyo usiogope e Yakobo mtumishi wangu. Mtu anayemtumikia Mungu, huyu ndiyo mtu anayeenda kuokolewa. Huyu ndiye mtu anayependwa. Huyu ndiye mtu anaweza kupata the help that come from God. Anaweza kumlilia Mungu naye Mungu akamsikiliza. Lakini mtu asiyemtumikia Mungu, wewe unafikiria hata wakati wa ile kisima, ule kijana aliyekuwa kule kisimani amekaa pale miaka 38, kwani hiyo kisima ilikuwa imebeba hiyo kijana peke yake? Ilikuwa na watu wengi. Lakini ni mungapi aliponywa? Wangapi waliponywa? Just only one person. What that means? So mtu anayemtumikia Mungu, wewe usiogope. Hata kama watu wanajua, inafikanga the point that watu wanakuuliza yuko wapi Mungu wake anaombanga, kwani anashindanga akisema yuko na Mungu, and these things is happening in his life. Hata we mwenyewe unaweza jiuliza ya kwamba yuko wapi Mungu wangu ule mwenye huwa ninaomba, mbona ninaomba na ninaona kitu akitendeki? Yes, in your time unaona itendeki, lakini Mungu aliye in control room una kitu ambacho anafanya. Glory be to God. Because of his love, continue. Yes, continue. God is not man to lie. Yeye sio mtu adanganye ama aseme uongo ama ajute. At, why are wondering that why am I speak, why I tell this person like this? Akisema atakubariki atakubariki, akisema atakuinua atakuinua, akisema atakuponya. It doesn't matter it's gonna take how long, lakini kile anachoongea atatenda, atatenda. Even inaweza take muda paka usahau, lakini Bwana atatenda tu. Doesn't matter where you are. It doesn't matter. I'm saying it doesn't matter where you are. It doesn't matter how people know your name. Doesn't matter where you are starting. It's just only starting. You can start with scratch, but you are going somewhere. As long as you are not going to end with that scratch, lakini that is just only the beginning. It's not the end of your life, of your journey. There's someone who is in control. There's someone who is going to help you to manage it. There's someone who is going to help you to make it to be so very wonderful with his time. Rakashata babu zakala mama. Orikashata babu ndalabaki osoko toba baba. Is with you there. And this is the word that can tell you that God is with you. Because when God is continue speaking with you, it's not I am speaking with you, it's God. Mimi ni chombo tu. Ehe. Yes, usiogope Yakobo mtumishi wangu, usifadhaike Israel, asema Bwana, hakika nitakuokoa kutoka mbali, nitakuokoa kutoka mbali. Hebu sikiliza, wazao wako kutoka nchi ya uhamisho wao. So huyu mtu alichaguliwa anayeitwa Jacob, na Jacob pia ako na wazao wake. That's why I tell you the word of God is the seed. Manake baada yeye pia kufundishwa mbegu ya Mungu kuanguka ndani yake, naye akaenda akapanda mbegu mahali pengine, zile mbegu zinakuja kuzaa. Na ndio maana inasemekana wazao wako kutoka mbali ya uhamisho wanakuja wazao wako. Hakika nitakuokoa kutoka mbali, wazao wako kutoka nchi ya uhamisho, wale ambao wako katika nchi za utumwa, wale ambao wako katika nchi za udanganyifu, nitakuokoa. If you do continue to do the work of God, listening for God, hearing what the Lord is saying, you are going to receive help. You're not going to be shocked or worried about more of your life.
Oh God, when am I going to win this? When am I going to overcome this? When am I going to live the here? When am I going to do that? You are a child of God, and a child of God, these are the people that they do humble themselves. You humble yourself, you hear what the Lord is saying. Doesn't matter where you are, but just hear what the Lord is saying. After you hear that, go and share. Share is not just only haijakuja kwa mtandao peke yake. Share ilianza na Mungu. Ndio maana alionya Adam akaambia Adam, don't share in that tree of knowledge of evil and good. Share just only with this other tree and the tree of life. But this tree of knowledge of good, don't share. But he come and share. After the devil deceived the woman, he come and share. So share is there. Let us continue. Ehe. Yakobo atakuwa tena na amani na usalama. Yakobo atakuwa tena na amani na usalama. Kuna comment. Atakuwa na amani tena na usalama. Naongea kuhusu mtu anayejiuliza, what can I do to have God's help? If you want to know what you can do to have God's help, keep working for God. Keep hearing what the Lord is saying. Keep listening to the word of God and investigate and understand the knowledge that God is putting there. Because I know God is not a man to lie. Let us continue. Wala hakuna atakayemtia hofu. Wala hakuna mtu atakaye kutia hofu. So in the time that God was speaking these words, maybe you can see that hata huyo Yakobo pengine alikuwa anaona na hali hii ambao niko itakuwa namna gani? Kama mimi saa hii ni mtumwa, nimefanya kazi kwa anko yangu, mambo mengi yamefanyika, ati anasema hakuna mtu atanitia hofu, kwa sababu ambao amekushika ni jemedari wa jemedari, jemedari wa vita. Hakuna mtu anayeweza kuwa against him. Hakuna mtu anaweza kumuuliza swali. Hakuna mtu anaweza kumpinga. Let us continue. We are talking about what we can do to have God's help. Let us check in the book of Isaiah 41, verse 1. Isaiah 41, verse 8, I mean. Isaiah 41, verse 8. And after that, we remain with two scripture, two books, I mean, and then we finish the conversation. Nyamazeni kimya mbele zangu enyi visiwa, mataifa yafanywe upya nguvu zao. Nyamazeni kimya mbele zangu enyi visiwa, mataifa wafanywe upya nguvu zao, nguvu zao. Wale sasa wenye wako kule nje, Mungu awazungumzie, awaambie nyamazeni sasa, Mungu awazungumzie. Ndio maana nimekuambia humble yourself. The first thing is to have God's favor. God's favor appear into your life. God is selecting you. Umekubalika. Tulia sasa mbele zake, nyamaza mbele zake. Ehe. Mataifa wafanywe upya. Sasa Mungu akufanye upya. Vyote ambazo ulikuwa unajua toa, weka kando. Sasa wacha Mungu akufanye upya, akuelimishe. Nao na wajitokeze, kisha waseme, tukutane pamoja mahali pa hukumu. Nao wakutane pamoja nao, kisha wajitokeze waseme, tukutane pamoja mahali pa hukumu. Let us meet together in the place of judgment. Mungu sasa atuzungumzie, atuambie ni wapi ambapo tulikuwa tumekosa, tumekubali kurekebika, tumekubali kurudi, utembea katika njia zake, tumuone, tumfahamu, tumtumikie. Glory be to God. Excuse me. Tumuone, tumtumikie. Kumuona ndio hiyo kumsikia. Ukimsikia unamkubali, unamtii, unafanya kile ambacho amekuambia. Amen.
That why amesema tukutane pamoja mahali pa hukumu. Tumekubali kuenda, atuelimishe, atuzungumzie mahali pa hukumu, hapo tupatane ili tuweze kusemeshana pamoja. Let us hear this as we continue. Mstari wa 10, 9 na 10, I mean. Tunasoma 41 verse 8. 41 verse 8. Isaiah chapter 41 verse 8 and 10. Hiyo tumesoma ni moja tu. 41 verse 1. Lakini wewe, e Israel, mtumishi wangu, Yakobo niliyemchagua, ninyi wazao wa Abraham rafiki yangu. Abraham anaitwangwa rafiki kwa sababu ya kumsikia tu. Rafiki yangu nilikuchagua kutoka misho ya dunia, nilikuita kutoka pembe zake za mbali. Kutoka pembe zake za mbali nilikuchagua. Nilikuchagua kutoka nchi za mbali, mahali ambapo watu hawakukuwa wananifahamu, wananitambua, wananielewa. Hapo ndipo nilikuchagua nikasema huyu, because Mungu aliangalia roho, akaona huyu anaweza nitumikia, huyu anaweza nitii, huyu atafuata maagizo zangu. Nilikuchagua kutoka mbali. Na hizi ndizo ujumbe ambazo Mungu huwa anapasa, anataka tuweze kujua jinsi ambavyo ametuita. Anakuita kutoka katikati ya watu wanaoamini vitu ambazo wewe wamekusibisha, vitu ambazo wewe uamini. Lakini wakiamini hizo vitu ambazo wewe uamini, ukikaa katikati yao nawe unaamini hizo vitu ambazo wanaamini, so mnakuwa kitu kimoja. Lakini sasa hapo Mungu anakuja anakutoa, usiendelee kuamini hizo, na sasa anaanza kufanya mambo mapya, kukudragu, kukufundisha, kukuelimisha, kukuambia mambo mazuri. Hallelujah. I like that. So amesema hivi, nilikuita toka mbali, toka pembe zake za mbali. Nilisema wewe ni mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukataa. Nimekuchagua wala sikukukataa. Hivyo usiogope, kwa maana niko pamoja nawe. When you are seeing some couple of persecution, some couple of situation that you are going through, the worries of the world, usiogope, maanake niko pamoja nawe. That was the Lord say. Na Mungu akiwa pamoja nawe, nani atakuwa atanyamazisha vinywa vya adui, atahakikisha amekufikisha, atahakikisha ametenda matendo atakayotenda, hakuna mtu anayeweza kutenda. You listen for God and hear what the Lord is saying. Hallelujah. Oh, I come, I confess, but in you I feel upon where you are, Lord, I am free. Holiness is Christ in me. We are not holy, but holiness is Christ in me. I want you are holy to be Christ in me. Let us continue. Verse 10 amesema usiogope, kwa maana niko pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako. Nimekuita, nitakutia nguvu na kukusaidia. Wacha kuhangaika kusunguka huku na kule kwa sababu ya some couple of situations, some couple of things that you are going through. Nitakusaidia, nimekuita na nitakusaidia. Nitakutia nguvu, nitakusaidia. Nitakutengemeza kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Mkono wa kuume wa haki. Kwa hivyo haki pia iko na mkono ambao ni mkono wa Mungu. Nitakutegemeza, nitakusaidia, nitakushika, nitahakikisha huyu mtu amefika, nitahakikisha huyu ni my son. That's why he's saying usiogope. Kwa hivyo yeye ambaye amekuchagua, amekuita, Since everything that you are going through. That why unaona hata Yesu after kumaliza kazi alisema nini? Eloi Eloi lama shak Eloi Eloi lama sabakthani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniwacha? Mbona uko mbali? Because you finished the job, but there is some things that you are going through. You are seeing that God is not there. You are alone. Here I'm alone. Eh? Ukipatana na false prophet wanaanza kukuambia panda mbegu. Wanaanza kukuambia nyota yako imekamatwa. Nyota inakamatwa kila siku. Huyu mtu hakuna mabadiliko kwake, anaishi tu maisha hiyo hiyo tu. Toka Kakamega unaenda Kisumu, unaenda Busia, unaenda Mombasa. Kazi ni kutraveling. Hatunaenda kutafuta nyota. Huyu mtu alichukua nyota yako alipeleka mbali aje? Mombasa. Oh my God. Let us continue and finish this conversation. Najua saa zingine mnanifurahishaga tu nabaki hakuna kitu ya kusema. Revelation chapter 1. Not Revelation. Genesis chapter 16 verse 11. That is the end. Genesis chapter 16 verse 11. Huyo mtu nashindwangwa nyota yako alipeleka mbali sana. Kutoka Kakamega ama Kisumu ama Busia mpaka Mombasa. Na ukienda huko tena una hauipati. Okay. Walio na hekima wataelewa kile ambacho Mungu anamaanisha ama anachosema, watamtafuta na kupokea baraka zinazotoka kwake pasina kupoteshwa na false prophets, false pastors. Watajua njia za Mungu. Genesis chapter 16 verse 11. Hapo ndio tunamaliza na Genesis chapter 16 verse 11. And the word says 16:11. Yes, the word says na malaika wa Bwana pia malaika wa Bwana akamwambia, wewe sasa una mimba, wewe utazaa mwana, utamuita jina lake Ismail, kwa sababu Bwana amesikia kilio, amesikia juu ya huzuni yako. Kwa sababu Bwana amesikia juu ya huzuni wako. Utazaa mtoto na mtoto ataitwa Ismail. Huyu mama hata yeye Mungu alisikia kilio chake. It doesn't matter what you're going through. How can you receive the help of God? How you can receive the help of God is just only by listening for what God is saying. Ukisikiliza kile ambacho Mungu anachosema na usirudi nyuma, usimwache, utasaidika. Utasaidika, utaenda mbali na Mungu hatawahi kukusahau. I love you and God loves you too. Take care yourself. For those who do not know anything about salvation, salvation is in that way. Having the word of God, believing the word of God. Unaokoka hivyo polepole pole pole. Ukishajua ukweli yote, we uko huru. Sasa umeokoka kutokana na yule mwovu Ibilisi. Hakunanga short ya salvation, sijui sema Bwana Yesu what and what. Those are main teaching. Have a wonderful and a great time when you are enjoying meditating the word of God. I wish you all the best. God bless you. Take care of yourself. We love you. We love you. We love you. Please subscribe to our YouTube channel and share, like, comment. We'll give you feedback. Thank you. God bless you. Shalom and bye-bye.